بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu Qaulul Mufiid fi Adillati Tauhid cha mwandishi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullah ta'ala, tulifikia mada tahrimu ityan al-kuhan wal-arrafin. Al-kihana والتكهن والعرافة والرمل ونحو ذلك كلها من ضروب الشعوذة والدجل. Ukuhani na upiga ramli na mengineo katika haya yote ingia katika aina ya sha'wadha na uongo unaofanya baadhi ya waganga na wachawi. وقد تكون بواسطة الجن وهذا هو الغالب، وقد تكون بواسطة الكذب والمكر. Na hili jambo hufanywa ima kwa kupitia jini au kwa uongo. Mtu muongo akajifanya aweza kufanya mambo haya, lakini ni muongo. Fal-awwalu kafir, kwanza ni kafiri yule anayetumia majini, huyu ni kafiri, anatoka katika Uislamu. Wa huwa min asnaf as-sahara abadat ash-shayatin wa mudda'i ilm al-ghaib. Na huyu ni katika aina ya wachawi wanaoabudu mashaitani na kudai ilmu al-ghaib. والثاني إذا كان يدعي علم الغيب فهو كافر أيضا. Na yule wa pili muongo akidai kuwa yajua ghaib, pia yeye aingia katika hukumu ya kufur, nasallallahu alaihi wassalam. Kwa hivyo hapa tusoma uharamu wa kuajilia makuhani na wapiga ramli na wengineo. قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: سأل أناس رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكهان. Watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya makuhani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innahum laysu bishay'in, si chochote, ni waongo. Faqalu ya Rasulullah innahum yuhaddithuna ahyanan bishay'i fayakunu haqqan, lakini mbona hawa wakati mwingine hutueleza kuhusu jambo likawa kweli, kutatokea jambo fulani na ikatokea kweli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, tilka alkalimatu min alhaqi yakhtafuha aljinniyu, ni kalima hiyo ya haki jini hulichukua kutoka kule mbinguni malaika wanapozungumza, au yakhtifuha aljinni fayuqarqiruha fi udhuni walihi kaqarqarati ad-dajaja, kisha huja kwa yule mtu wake Akaja akamnongoneza kama mfano wa kuku anavolia, akalisikia kwenye masikio yake. Fayukhlituna fiha akthar min mi'ati kadhiba, kisha uchanganya ndani yake zaidi ya uongo 100 ukaongezwa juu. Sasa yule mjinga aweza kwamba itatokea kadha, itatokea kadha, itatokea kadha, lisitokea hata moja isipokuwa lile moja tu pekee yake la kweli likatokea. Kama mtu si lakini anasema itatokea kitu fulani. Yani ikiwa mtu ni mjinga yeye haoni uongo wote ule, ataona kile kimoja tu peke yake, atasahau uongo wote aliodanganya. Hadha alhadith دليل على أن الكهان أكذب الخلق وأصحاب مكر. Ni dalili ya kuwa makuhani ni waongo kabisa na ni watu wa vitimbi. Thumma inna min almu'sif anna ba'd an-nas yatanasa kadhibahum ويتمسك بصدقهم الذي هو أقل من 1%. La kusikitisha, utakuta mtu ashikamana lile la kweli lake akamuita ni mkweli, akasahau 99 ambao ni uongo, yani moja katika 100 ndio kweli. وهذا ناتج من فراغ القلب من التوكل والتقوى والخوف من الله تعالى والجهل به سبحانه. Na hii yote ni natija ya kuwa ule moyo hauna kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wa mtu kama yule hauna hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni ujinga wa kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، حديث نفوات قال عن معاوية بن الحكم السلمي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إني حديث عهد بجاهلية وقد جاء الله بالإسلام وإن منا رجالا يأتون الكهان. صحابة يا رسول الله، mimi karibuni nilikuwa katika nini jahiliya, Allah subhanahu wa ta'ala kaja na Uislamu, na katika sisi kuna watu ambao huwaendea makuhani. Qala fala ta'tu al-kuhan, sema msiende kwa makuhani. Qala qultu wa minna rijalun yatatayyarun. Qawluhu wa minna rijalun yatatayyarun, فالتطير هو التشاؤم بمرئي أو مسموع أو معلوم، مثل لو رأى طيرا فتشاءم لكونه موحشا. Tatayur ni pale mtu anapoona jambo au anaposikia jambo au anapojua jambo. Kama kwa mfano amuone ndege fulani aseme hii ni nuksi, kwa hivyo itakidi nuksi, sababu ile ndege sura zake mbaya. Akitoka tu nyumbani akutana kunguru linamuelekea namna hiyo, sema kunguru leo ndo namuona mwanzo, basi siku yangu leo nzima nuksi. Sasa ile kunguru mfanyaje? Kunguru waruka nkuja pale, basi kisha ukifungua tu mlango hivi amkuta sijui ndege gani, anasema ndege yule. Kama ana safari pia ataivunja, sendi tena. Kwa nini? Namuona ndege fulani bana pale mlangoni. Ankufanyaje maskini wa ndege? Ana makosa gani ndege? Bandika tu. Wa'lam anna at-tatayyur yunafi at-tauhid. Tatayyur ni kinyume na tauhid. لأن فيه ضعف التوكل على الله عز وجل وتعلق بما لا حقيقة له فهو محرم. Moyo wako wana hofu ya jambo ambalo halina uhakika, na hii pia yaonyesha udhaifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni jambo la haramu, halijuzu.
Qala, Mtume sallam akamwambia, dhaka shay'un yajidunahu fi sudurihim fala yasuddannahum, hilo ni jambo ambalo walihisi katika nyoyo zao lisiwazuie. Hadha alhadith fihi tahrim ityan alkuhan, katika hii hadithi kuna uharamu wa kuajilia makuhani. Fala yajtami'u al-iman billahi wa rasulihi wal iman bil kuhani wa akhbarihim, haiwezekani kukusanyike kwa mtu mmoja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kuamini makuhani na habari zao. Wa huwa kufrun asghar wa qad yasilu ila al-akbar kullun bihasabi. Na hii ni kufru ndogo, lakini huenda ikaingia katika kufru kubwa ikamtoa mtu katika Uislamu kulingana na hali yake yule mtu anaitakidi mambo kama hayo. ثالثا، عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما أو 40 ليلة. Mwenye kuajilia wapiga ramli wale akauliza chochote kile, hakubaliwi swala yake siku 40. Ulama kizungumza makusudio ya hadithi sema almuradu bi hadha alhadith idha ata al-arraf wa nahwi وسأله مجرد سؤال مع علمه وإيمانه أنهم لا يعلمون الغيب وأنهم كذابون، ولكن أراد السؤال، فإن حصل له مراده فذاك، وإلا لم يحصل فذاك، فهذا لا يكتب له أجر صلاة 40 يوما مع وجوب الصلاة عليه، فإن تركها كفر. Huyu ni yule anayekwenda kuwapiga ramli kisha awauliza, ajua waongo lakini awauliza tu, wasemaje bana kuhusu bahati yangu, kesho naweza kupata ile kazi? Ngoja nikujie mambo, wewe utaipata. Basi alafu enda zake. Akipata haya, asipopata haya, yajua wale nani waongo. Huyu swala yake siku 40 lazima swali na haisihi, yani afwan, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala yake haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu juu yake aswali zote tano hazikubaliwi. Sababu akiwacha swala aingia kwenye kufuru. Wa amma man saddaqahum wa dhanna annahum ya'lamuna al-ghaib aw yanfa'una aw yadhurruna ma'a Allah aw min duni Allah fahadha kafirun mukadhibun bil-Qur'an li'annahu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah ta'ala. Ama anayekwenda kwao kawa ni mwenye kuwasadikisha na kuwa hao wajua ghaibu, wanufaisha au wadhuru pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, anayefanya hivyo huyu amekadhibisha Qur'an na kukufuru, kwa sababu hakuna anayejua ghaibu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghalibu adh-dhahibina lilkuhan min as-sinf ath-thani, wengi katika wanaokwenda kwa makuhani ni hawa wa pili, hawa wanaowasadikisha kuwa wale wajua ghaibu. Mpaka wachezaji mipira wale makocha wao huenda leo vipi leo, leo mtapata, na hakuna siku wataulizwa utafungwa. Aambi utakiambiwa utafungwa utakuja leo mtapata 4 leo, fungwa kweli kweli ya watu. Bala mganga wao alikuwa na nguvu zaidi, hamna kitu kama hicho. Allah ashaandika litakalokuwa litakuwa. Na wanasiasa pia, wanasiasa kila mmoja takriban ana mchawi wake, illa man rahima Allah, wachache. Kwa hivyo huenda akatizama kule akamba wewe utashinda tu, mimi nakukishia utashinda. Hakuna anayemwambia mwanasiasa utashindwa. Nitashinda vipi kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Na kuna wengine akwambia elfu kadha, mwaka elfu kadhaa rais atakuwa fulani, na asipokuwa fulani basi mimi nitakufa. Si lazima utakufa tu, utabaki wewe, utabaki hapa milele. Waongo kabisa, katika watu waongo kabisa, hakuna mfano wao. Allahu musta'an. Amma man atahum liyakshifa kadhibahum au yakhtabirahum la yadkhulu fi hadha alwa'id. Ama yule anayekuja kwao ili kufichua uongo wao haingii hapo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibn Sayyad fakhtabarahu kama fi sahihain. Mtume sallam alikuja kwa Ibn Sayyad ambaye alikuwa ni kuhani, akampa mtihani akafeli, akamwambia ikhsa falan ta'lua qadrak, tabakia hapo hapo katika kadri yako, huwezi kwenda zaidi hapo. Muongo mkubwa wewe. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: قلت الكاهن هو الذي يخبر الناس عن أشياء غيبية لم تقع بعد. Kuhani ni yule anayewapa habari watu kuhusu mambo ya ghaib ambayo hayajatokea, kama Mahdi Amin al-Kahin wa ghairi, kama mfano wa Mahdi Amin ambaye ni kuhani huyo kule Yaman na wengineo. Wakadha alladhina yukhbiruna amma fi dhamir, wale wanaosema lile ambalo mtu analo katika dhamiria yake ndani ya moyo wake. وقد علمت تحريم اتيانهم وأنهم ليسوا على شيء بل هم على باطل. Wamefahamu uharamu wa kuajilia hawa na kuwa wao si chochote bali wako katika batil. Wal arraf huwa alladhi yu'arrifu an-nas bimawdi' ad-dalla au as-sariqati wa ghayrihima mimma qad waqa'a wa khafiya 'ala an-nas amruhu. Na arraf ni yule anayewajulisha watu sehemu ya vile vilivyopotea au vilivyoibiwa na vinginevyo katika vile ambavyo watu hawajui viko wapi, au vikitokea ilikuwa hawapo, vimefichika kwa wao. Fayatuna ila hadha al-arraf fayukhbiruhum bimawdi' as-sihr au ad-dalla au as-sariqa au ismi as-sariq au as-sahir au ghairi dhalika min al-umur allati waqa'at wa khafiyat alayhim. Kwa hivyo wao huja kwake huyu arraf awapa habari ya ile sihri imefichwa wapi. Kama mtu amefanyiwa uchawi, ambaye uchawi umefichwa mahali fulani, au kilichopotea au kilichoibiwa au jina la yule mwivi, huambiwa mwivi ni fulani, au jina la yule mchawi. Yule huenda mimi nitaka kujua jina lake tu, huyo mchawi nani, mimi nitaka kujua jina tu, ambaye mchawi huyo ni Dr. Kibwana ama Dr. sijui nani, Dr. Kasimu, kama ile majina ukizunguka utayaona yameandikwa kwenye mabao pale. So, Dr. Kasimu, sijui Dr. Kibwana, sijui Dr. nani, yani jina la Kiislamu, lakini mwenyewe vituko vyake ni hivi. Oh, kwa hivyo ni dokta fulani basi pigwa mapanga huyo. Kumbe uongo, hata maskini siye mwanzo. Pengine akatajwa mtu hata si mganga kamwe, si mchawi, lakini akatajwa, ama ukamwambiwa ni kwa majini wale utezea watu, kishapandisha jini yule, huyo mfulani tonkuroga, atajua khalati yake, amati yake, dada yake, mimi nilijua tu yeye. Basi watu wakatana hapo, hawazungumzi tena. Kumbe jini ashawatia nini? Yufarriqun, waleta furqa baina watu. Kama huyo jini ni mkweli angeingia hapo ndani, angetoka kama ni mkweli. Wallahu musta'an. Waqad alimta aidan tahrim ityanihim, shajua uharamu wa kuajilia hawa pia maarraf. Wa anna Allah la yaqbalu mimman atahum wa sa'alahum salata 40 layla, Allah hakubali kwa yule anayewajilia sala yake siku 40. Uqubatan au uqubata ma iqtarafuhu min jarimati ityanihim alkuhana wal-arrafin, na'udhu billahi min ad-dhalal ba'da al-huda. Na hii ni adhabu yake Kwa kuajilia hawa baada ya kuwa amekatazwa, adhabu yake ndiyo hii. Kwa hivyo Muislamu ajiepushe na mambo kama haya ambayo yameenea sana katika mujtama. Sallallahu alaihi. Mujtama ambao watu hawataki kuisoma tauhid, mambo kama haya huenea. Mujtama ambao maduati wao huzungumza madhambi, kweli madhambi watu ya dharau, madhambi makubwa makubwa tu, mengineo yasiyokuwa nini, yasiyokuwa shirki na bid'a. Kizungumza mambo ya kukata kizazi, mambo ya uzinifu, mambo ya kadha, ni mambo ya madhambi makubwa ambayo kila mtu yakubali ni madhambi. Lakini kusema hii ni shirki, hii ni bid'a, bana, ukiingilia huko bana watu watakasirika, watasema wewe kazi yako kuzungumza watu tu wewe. Ogopa hivyo. Hilo ni jambo la kawaida tu. Mbona jambo la kawaida tu kuambiwa kuwa wewe wazungumza watu, kazi yako wewe kuingilia watu, kawaida hiyo, tushazoea na tutaendelea hivyo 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 hivyo. Shirki shirki, bid'a bid'a, mzushi yule fulani mzushi, tuendelee hivyo hivyo tu. Kama hilo ndio laudhi, endelea. Tutakia nini? Mridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ridha an-nas ghayatun la tudrak. Hawa wanadamu inshallah shikaskirimu msikitini mlangoni, kila anaingia mlishe mmoja mmoja. Mwingine atakwambia angalia, tutia vifua tu yule. Sina paskirimu. Aketi siku nyingine wape chai. Kiwapa chai tu, tutia stimu tu yule. We hutamridhisha mtu. Lakini mzushi mzushi, sunna hii sunna, bid'a hii ni bid'a. Sasa atakayeridhia ni mtu wa haki, mtu wa batili atakasirika, shauri yake. Kwa sababu hii ndio ukakuta mambo kama haya yakithiri katika mujtama. Mtu yuogopa kubainisha haki katika masala, ama pengine mtu aona ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Watu sasa hivi wataka kuzungumza KCSE, watu wangapi wampata D+, si kwa sababu uzuka wao hawataki kusoma. Wewe wasumbuka nini wewe? Waambie wasome. Hataki kusoma, ampata E, ampata D minus. Eti tukae msikitini hapa tujadiliane kwa nini watoto wetu wampata D? Kwa sababu hataki kusoma. Kuna kitu kingine. Naam. Kwa watu wazungumze haya masala kwa sababu yameenea katika mujtamaa vibaya sana. Mambo ya sihir, mambo ya shirk, mambo ya ukuhani umeenea. Juzi mimi nimezungumza hapa nikasema sahihi itaongezwa katika listi siasa. Sahihi nendeni mkasome. Nendeni mabarabarani mkiona yale mabao soma, imeandikwa na nini? Siasa. Wale mnaowaona wamvaa matai na makoti bunge kule, pia huenda kwa watu. Mwana mtu na jigari kubwa ingia bunge na nini, huyo huyo enda kwa waganga. Sasa ikiwa wale wataka kuelimishwa na mijitai mikubwa na mijikoti na nini, pia hawajui hii shirki, na wao ndo wachukuliwa katika mujtamaa kuwa ndio nani, ndio wasomi wakubwa kabisa, sio waliopata elimu bora. Mimi naona wampata bora elimu. Kuna elimu bora na bora elimu. Sasa nafikiri hao mpata bora elimu tu, ufike pale uendelee mambo yako ya kidunia kuendea, wamshirikisha Allah wa kufuru sijali. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.